Baba, kaka kwema, au sio?
Poa mwanetu. Kama kawa.
Umekula, naweza nikasema uzi wa Simba, lakini usoni umekula bendera ya taifa ya Tanzania.
Ndio. Mimi Mtanzania na mimi mwana sports, mtu wa mpira, natokea Kigoma mpaka Benjamin Mkapa, ndani ya jiji la Dar es Salaam, naitwa Muha ni Kikoko.
Muhani
Ikikoko. Muha ni Kikoko, Ikikoko ni Tambwe.
hiyo maana yake nini?
Muha ni mnyama na mnyama ni simba.
Ah, lakini leo hii yupo kwenye shughuli
Ya timu ya taifa, tunapeperusha bendera ya taifa.
sasa. Muha ni Kikoko. Jezi iko wapi? Jezi ya timu ya taifa.
Jezi nimeiacha ndani.
Kwa nini sasa leo si jambo la kitaifa leo libidi ule uzi ule.
Najua mjomba, hii jezi nimeiweka ndani, nimeihifadhi kwa niaba ya kusafiri nayo kuelekea Kenya kwenye mechi ya fainali.
Kwenye fainali. Ah, Muha unajitetea au kweli?
Live tena mwanetu. Uhakika kabisa.
Kwa hiyo fainali kumbe tunaenda.
Fainali tunaenda sasa, tusiende fainali kwa nini?
Sasa Muha hii umenipa mpya hii. Fainali uhakika.
Uhakika kabisa, wala usiwe na wasiwasi mjomba. Nimetoka Kigoma, tumekuja tumeshapewa baraka zote na wazee, wanasema kwamba safari hii chani Tanzania ni ya kwetu.
Umefika lini hapa kwenye mashindano?
Hapa na wiki niko mjini hapa.
Ah.
Toka mechi ya kwanza nipo hapa.
Umeishuhudia hapa fresh ufunguzi.
Toka mechi ya kwanza nipo na leo nipo na kesho kutwa nitakuwepo na mtulongo nitakuwepo na makundi huko tukifuzu kama tutaenda Kenya nipo, sababu sisi popote si nani timu yetu ilipo, taifa letu lilipo, sisi tunakuwepo.
Wao wa Kigoma wanaizungumziaje chani kipindi mpo kule kabla haijaanza? Wao wanazungumzaje mkikaa kijiweni? Si unajua kuna zile stories za vijiweni zile.
Ndio.
Wanaizungumziaje Taifa Stars?
Wanaiongelea kwa mazuri kwa sababu kwamba tuna kikosi bora, tuna wachezaji ambao wameshacheza mechi kubwa katika vilabu vyao, wameshaungana wako katika timu ya taifa.
Ndio.
Kwa hiyo wanaamini kabisa wana Kigoma na Tanzania kwamba sisi tunastahili kuchukua hili kombe kwa sababu hakuna nchi ambayo itakayotutingisha kwa wachezaji wa ndani wenye uwezo mkubwa kuliko sisi.
Sasa ngoja nizungumze na ndugu yangu mwingine hapa then narudi kwako.
Sawa sawa.
Kaka kwema?
Oe, inakuwaje mzee?
Na wewe ni Muha ni Chikoko?
Amna, mimi ni mtu wa kutoka Tanga lakini nipo Dar es Salaam kwa ajili ya kucheki gemu ya taifa letu.
Ah, huyu rafiki yako.
Huo mwanangu sana huyo kampani.
Kwa hiyo wewe nawe umetoka Tanga ukaja ama wewe unaishi Dar sasa hivi?
Mimi ni naishi Dar es Salaam lakini ni mkazi wa hapa Dar, lakini mimi ni mtu wa Tanga.
Ah, wewe ni omboi wewe. Tanga sehemu gani?
Ya. Mimi natokea maeneo ya Mwakidila pale.
Mwakidila au sio? Bana wewe Mdigo wewe.
Ya. Ya, mimi Mdigo ndio.
Au sio?
Ya.
Andeni unapajua?
Andeni napita lakini sijawahi kufika ki.
Mkate una katizo zako unaenda Tanga mjini.
Mimi naangia zangu town hivi.
Basi ndio nyumbani mimi.
Ya, mitaa gani bro?
Andeni somewhere panaitwa Vibaoni. Sijui kama unapajua.
Ah, Andeni. Ah, Mzigua au vipi?
Kabisa.
Haina noma, tupo pamoja.
Original ile yenyewe. Bwana tuzungumze, tuko katika nembo yetu ya timu ya taifa ya Tanzania leo.
Ya. Ndio.
Tuna kiwasha hapa dhidi ya Mauritania.
Ya.
Mapokezi yako ya mechi ya kwanza tulivyoshinda kwanza ulijisikiaje na leo ukapataje nguvu ya kuja tena uwanjani?
Yaani kiukweli cha kwanza ni lazima tujivunie timu tuliokuwa nayo.
Ndio.
Ukilinganisha na timu zingine za zinazoshiriki, lakini Tanzania tunajivunia kuwa na timu nzuri sana. Kwa sababu unapoangalia katika gemu ya juzi iliyopita tumecheza vizuri na hata wewe mwandishi wa habari umejishuhudia.
Yes, hakika.
Ya, tuna kikosi kizuri na natumaini yangu kwamba tutaingia finali. Ya.
Kwa matumaini kwamba nyewe mnatumaini sawa na Mwamba kwamba lazima watu waende Kenya.
Lazima watu tuende Kenya, lazima. Lazima kwa sababu hakuna kikwazo ambacho tunaweza tukakutana nacho kwa sababu tuna kikosi kizuri ya.
Kwa kukutana nacho hapa karibuni.
Ndio.
Sasa jezi iko wapi ndugu yangu leo?
Jezi ipo lakini tumeamua kuonyesha uhalisia wetu wa timu zetu kwa kwamba sisi ni watani lakini tupo pamoja, tumeungana kutengeneza kitu kimoja.
Sio wale ambao mwenzako akishinda tunapigana nyinyi.
Hapana, hapana, sisi amani tu.
Usiniongeleshe.
Hamna, amani tu bro.
Au sio?
Yeah.
Tunashinda ngapi?
Tutegemee kuanzia
Kuanzia goli 3 kwenda mbele. Kasi imeongezeka.
yeah, kwa sababu tuna kikosi kizuri. Yaani kiukweli juzi tumeshinda goli 2 kwa sababu kama unavyojua mwandishi habari, wachezaji wametoka katika timu tofauti tofauti.
Hakika.
Kuna formation ambayo ilikuwa inahitajika. Kwa hiyo kocha ameshaona kwamba kuna formation yangu nilianza nao ni nzuri na natumaini tutafika hatua nzuri mwanangu. Ya.
Kaka tutoe neno la mwisho tuwaage wa Tanzania kwanza hapo.
Tunawaambia tu Tanzania tuisupport nchi yetu, tuipende nchi yetu. Kama mimi hapa nimetoka Kigoma, mwenzangu ametoka Tanga, tuko pamoja hapa tunasherehekea timu yetu ya taifa na ushindi kwetu ni lazima, na Mungu akipenda tumeshajiandaa kwa safari ya fainali huko Kenya, tukawaruse huko.
Jambo la taifa likiisha mje kudukuana tena.
Kama kawaida hapa Simba Day, Yanga Day tukutane.
Kaka waage naye wa Tanzania hapo.
Yaani kwa kuaga kwamba
Waite hata wale ambao wako nyumbani, si unaona bado kuna magemu kidogo hivi. Wale ambao wako nyumbani, hebu waje kwanza.
Yaani kama upo nyumbani sogea eneo la tukio kwa sababu kiingilio ni cha kizalendo. Sio kwa 2000 tu ya Tanzania, kiingilio na cha kizalendo na matumaini wa Tanzania tuje tujaze uwanja kwa sababu kuna mambo mazuri yatatokea mbeleni.
Shukrani sana.
Haina noma.